The God of Mesihi, ona wachache wanashiba na kusaza, wanyonge tunasindikiza, tunaswago mbele kiza. Oh my God, fanya muujiza, Bartimayo muujiza, niwe chawa, ni nusu elfu ya boss na kujipendekeza. I don't care mangapi napoteza.
Social Click on Miujiza TV.
Yo, alright, ni aje mwana Miujiza TV, ni aje ambaye right now umeamua kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, na nikusanue kwamba this time around tuko na Social Click. Ni kipindi bora ambacho kinawakutanisha wasanii mbalimbali kuzungumzia muziki, lakini pia kuzungumzia entertainment kwa ujumla. Mimi naitwa Dickens Mkolongo 201 Alpha Generation kwenye Instagram kama kawaida, unaweza kanifuata pale na tutafanya mengi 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 mengi. Na of course leo nimepata ugeni mkubwa sana, na huyu bwana anaitwa Jux Rapper, au sio bwana? Karibu sana mzee wangu.
Yeah, thank you very much.
Yeah, karibu, karibu sana. Yeah. Naona umedrip kinyamwezi.
So sana.
Hebu tuambie kwanza hapo wenyewe hapo vipi hapo?
Salute nini?
Hiyo cap vipi hiyo? Gharama zake vipi hiyo?
Sio mambo sio poa.
Eh?
Si unajua mambo.
Okay.
Mambo ya kujiinvest.
Umeinvest naona mwanangu, naona chain nini za madolari nini. Yeah, all right. So karibu sana kwenye screen za Miujiza TV na I hope tutakuwa na mazungumzo mazuri kweli yani.
Thanks very much. Yeah, I think.
Yeah, sasa watazamaji wanataka kufahamu hasa tunapomzungumzia Jux Rapper, by the way, yeye ni nani, anafanya nini na kwa nini leo ipo hapa kwenye kipindi chetu pendwa cha Social Click.
Alright, kwa jina naitwa Jacob, yes, alimaarufu kama Jux Rapper, natumia Jux Rapper, my name of music. So mi nafanya hip hop, na mengi ya kuachia ya kufanya. This is the first time, nafikiri hii ni mara ya kwanza sasa tunaanza kufanya mambo, tutazidi kufanya mambo back to back, yani kama kawaida.
Yeah, so pengine wanataka kufahamu una muda gani kwenye game, kwa sababu pengine masikioni mwa watu Jux Rapper by the way inaweza kawa jina geni.
Yeah, of course inaweza ikawa jina geni, ni ndio maana nimesema kwamba it's the first time, ni mara ya kwanza sasa tunaanza kufanya game, lakini kwenye game niko kitambo, so niko kitambo sana, ila sema kwamba tuko kwenye game na tunadili na vitu vingine, tunafanya na vitu vingine ili maisha yaweze kusogea, lakini kwa sasa tunaamua kufocus katika game ili tuweze kujua nini tunafanya na tuko katika upande gani, au sio? Japo game ni gumu, lakini let's go. Hii ni vita kalamu, so hatuwezi kurudi nyuma. Yeah, we are going front.
Yeah.
Yeah.
So kwenye mazungumzo yako nimekuelewa kwamba you were there, yani ulikuwa pale, lakini this time around ni mara ya kwanza kwenda front na kuzungumza na Watanzania. Probably tunataka tufahamu tangu uanze kufanya music kwa sasa una shehena ya nyimbo ngapi probably?
Mimi siwezi kusema kwamba nina idadi ya fulani cha nyimbo, lakini niko na stroke za nyimbo kwa sababu game nimeanza kitambo. Unajua mimi so kama game nimeanza miaka 5, so niko kitambo, so nime haswa kwenye studio tofauti tofauti, so niko na nyimbo zingine hata sasa sina mind kama nilifanya ni studio gani long time na nini.
Na zote umezihifadhi?
Na zote nimezihifadhi.
Umezisikiliza au
Bado. Sasa ndo maana ni kwamba sasa tunaanza kufanya nini, tunaanza kutupa mawe.
Kwa hiyo unataka uniambie from right now utaanza kuachia ngoma moja baada ya nyingine, au sio?
Yeah.
Na inawezekana pengine mambo mengi sana yanachangia kufanya kwamba mziki wako au mziki ambao umeutengeneza usiende. Labda tunataka tufahamu sasa, kuanzia sasa, upi mkakati wako kuhakikisha ya kwamba ngoma zako ambazo umezifanya way back zinapata nafasi kwa Watanzania ambao wanakutazama na kusikiliza sasa hivi?
Alright, that's good kwamba hiyo ni good question. The first of all kwamba lazima tupate, unajua mtaji wa msanii ni kwamba ni watu, au sio? So kama ni watu, watu wanatakiwa wazungumzie kwamba mziki huu unahitaji nini, kifanyike nini, ndio mtaji mkubwa, au sio? Mimi naweza nikawa na kazi nyingi, lakini kama bado sijawashirikisha watu wakazisikiliza, bado inahitajika kuna kitu fulani labda kinataka kiongezeke, kuna ile support ya fedha, kuna support ya like, comment, share. So this hiyo inafanya muziki uendelee kuongea Kuongea midomoni mwa watu na uendelee kuishi.
Umewahi kufikiria kufanya collabo pengine na msanii yoyote kutoka Tanzania ambaye yuko hapo juu na unadhani anaweza kusaidia kwenye kupush kazi zako?
Yeah, of course wako wengi sana, wako wengi sana na project bado zinaendelea. Unajua ile watu wako busy, huwezi ukamshtua tu kwamba nataka nifanye kazi afu leo hii akaingia studio. Hata mimi mwenyewe by the way huwezi kunifanyia kitu kama hivyo, lazima unipange na nini na nini. Kwa hivyo kitu kama hicho kipo. Nafikiria wapo wengi tu ambao wanatamani nifanye nao game ili iweze kupush game zaidi na zaidi, na sio ndani ya nchi tu, hata nje za nchi wako ambao nataka nifanye nao game na tuko kwenye hizo project kama hizo.
Kwa hiyo kwa namna hiyo nataka tufahamu Jux Rapper ana mitandao yote ya kijamii ambapo kazi zake tunaweza tukazisikiliza maybe. Kwa sababu nafikiri kwa namna moja ya kuhakikisha kazi zako zinaenda mjini ni kujiunga pia na digital, kwa sababu raia wengi sasa hivi mashabiki na watu ambao wanafuatilia muziki wako digitalized. Yeah.
Yeah, ukinifuatilia kwenye platform zote napatikana, YouTube nipo, Instagram zote niko, Facebook Jux Rapper, Jux, na Instagram Jux Rapper underscore, alafu kwenye YouTube hivyo hivyo Jux Rapper. So mitandao yote napatikana Jux Rapper, Jux Rapper, Jux Rapper.
So Jux Rapper ni msanii ambaye anafanya hip hop na umeniambia una uzoefu wa kufanya kwenda sessions kibao za kurecord. Maybe uliwahi kukutana na scenario ya kwenda kurecord na wakati fulani ukaishiwa mistari alafu akatokea some guys au fulani hivi akusaidie kutengeneza verses ukiwa studio?
Yeah, vitu kama hivyo huwa vinatokea. Especially kwangu vitu kama hivi vinatokea, lakini sio mara nyingi, kwa sababu hiyo nayo inakuwa ni sehemu nyingine ya kuweza kutengeneza kazi nzuri zaidi, kwamba unataka unaweza kuwa, kwa sababu kule studio, ukiwa studio unakutana na wasanii wengi, unakutana pale mnavyokuwa mle ndani, kwa hiyo mnapeana shares nyingi, sio shares ya mistari tu, kuna shares nyingi, mnaweza mkashare story, mnaweza mkashare business, so vitu kama hivyo viko peke.
So wewe kama msanii na ambaye uko karibu sana na mitandao ya kijamii, kuna story nyingi ambazo zimeibuka this time around kwamba inaonekana kama ukisaidiwa kufanya ngoma ni kama mtu anaona kama mbona nimekuwa underrated. Ukizingatia kwamba Diamond Platnumz ilionekana clip ambayo anajaribu kutengeneza melody katika ule wimbo wa Power, na maybe Baba Levo akazungumza masuala mengi, lakini ikaonekana Bwana Mbosso hakuchukulia sawa, na Baba Levo akawa anamwambia admit kama umeandikiwa huo mstari. Ndio maana nikakuuliza wewe swali, uko kwa unalionaje, kuna usawa wote au pengine nani anazingua katika issue nzima kama hii ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz na Mbosso pamoja na Baba Levo?
Swala sio uzinguaji. Swala ni kwamba sote tuko kwenye game moja. Alright? So ukiwa kwenye industry ya kitu kimoja, sidhani kama kuna problem yoyote kusema kwamba mtu akikupa mistari kadhaa. Mimi mwenyewe hapa nimekwambia na share, nisha share mistari na watu, nishawapa mistari na wakatembea nayo na ngoma zikatembea, au sio? Hata hivi juzi kati hapa nilikuwa najaribu kufanya kitu kingine na mtu mwingine, au sio? Nampa mistari na anaingiza kwenye ngoma yake na ngoma imesharekodiwa, au sio? Vitu ni vitu vya kawaida, hakuna uzinguzi wowote kati ya hilo unalolizungumza la Mr. Baba Levo na Mr.
Diamond Platnumz
na Platnumz na huyo Mbosso. Hiyo kitu ipo, sio kwamba ina nani sana leta doubt. No, hamna doubt yoyote, hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikaleta doubt hapo. That is one issue.
Ongea na Watanzania ambao watakuwa wanakufuatilia, una jambo gani la kuambia kuhusiana na muziki wako, lakini pia kama unahitaji chochote kutoka kwao, basi it's your time now.
Sina mengi sana, in short ni kwamba wanaweza wakanifollow tu kwenye mitandao yangu. Kikubwa wao ndio ambao wanasikiliza music. Kuna vile ambavyo wanaweza support ya kushare, kulike, kucomment, hiyo ni for free.
Hiyo ni for free, siwezi kuwapa judgment kwa nini unazungumza hii no. Kwa hiyo unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tumia Jux Rapper ni search YouTube, tumia Jux Rapper kuni search Instagram, tumia Jux Rapper kuni search Facebook na mitandao mingine mingi. Yeah.
So asante sana.
Yo, thanks very much.
Yes. Bana, noma sana. Nilikuwa na Jux Rapper na in fact tumekuwa na mazungumzo mazuri kuhusiana na kazi ambazo amekwisha kuzifanya na pengine projects zijazo. Bana, this was Social Click ambayo kila siku inakujia kupitia Miujiza TV, na nikusanue tu ya kwamba unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata uhondo huu, au sio bana? Na kingine kukumbusha kwamba jamaa ana ngoma zake kwenye platforms za muziki, amejitanabaisha kwamba ni mtu wa digital, so unaweza kusupport kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba muziki unafika mbali. Nyuma ya kamera yake ikiwa Miujiza pamoja na Kitoi Ali, Benedict Dickens Mkolongo, tukutane tena wakati mwingine.
Subscribe Miujiza TV.